Ishie hapo, si ndio?
Haina shida.
But naweza taka tujuane, naona tunaweza kuwa marafiki wazuri. Ama hutaki marafiki na mimi?
Unajua M-Pesa ikiingia tunaweza kuwa marafiki.
Mm.
Unajua nimeona message yani leo sijui nikule hadi kuku.
Mm. Mm.
Hmm?
Mm.
Sijui niende tu wapi.
Mm.
Wapi mahali pazuri huku?
Mm.
Naweza enda ni enjoy hata nimekasirika for long.
Hadi huku ni kuzuri.
Hmm.
Mm.
Huku.
Mm.
Huku hapana.
Mm.
Huku na hadi baridi.
Kumekataa,
Si nitatoka hata hapa na nini? Inaitwa ni pneumonia.
lakini usijali. Mm-mm.
So,
Niko poa, niko cool vizuri. So,
nimefurahi. At least tumetry as a wife kusolve mambo ingine.
Mm. Mm.
But just talk to your husband. Vitu zingine si za kufanyia wasichana.
Mm. Nakuelewa.
Hata wewe kuna siku ulikuwa soko. Hata kama sahii umetoka soko na ukirudi uchunge, sawa?
Mm. Mm. Mbona nichunge?
And
Mm.
usishtukie pia umeprankiwa hapo, sijui yako itakuwa gani. Jichunge sana.
Mm.
Hata kama uko soko.
Mm.
Acha si wenye tuko soko, tutaendelea tu kuvumilia.
Mm. Mm.
Tutakanyaga barabara ni sawa.
Mhm.
Tutakutana na wenye wanatusumbua, wanatufanyia nini, but najua nitatoka soko, si ni kweli?
Mm. Mm. Mm.
Eh.
One day, one time.
Yeah.
Maybe it's today.
Kaa wewe ulitoka, mi nani?
Ai, utatoka pia wewe.
Huh? Yeah.
So, by the way, kwa hizo comments zenye zilikuwa kwa hiyo video, nilikuwa nasoma nasikia ati leo Regina, kwani uliendaga wapi Regina, kwani ulitoka jela?
Mhm. Mm.
Mbona watu walikuwa na comment hivyo? Ama hebu unaweza nipeka story kidogo?
Yes.
Ama uliona hizo message wewe?
Nimeziona, nimefuatilia.
Mm. Mm.
Mi maisha yangu
Mm.
tangu nitoke Homa Bay na mamangu, nikikuja huku mambo ya harusi yangu, na harusi ilikuwa niolewe, nilikuwa nimetoka soko imagine.
Mhm. Mhm. Mm. Oi.
Lakini mambo ikabadilika tu. Hmm?
Kiaje sasa?
Sarakasi ikakuwa mingi, unaweza fuatilia.
Mm. Mm.
Unaweza ifuatilia uone vizuri.
Mm. Mhm.
Sarakasi ilizidi.
Mm.
Mimi huyo nalia kila siku, nalia kila siku.
Mm.
Najua lazima ulilie bwana. Ama nani hataki bwana?
We, nani hakuna mwenye hataki bwana.
Si ndio?
Mm.
Acha niachie hiyo story hapo kwanza ya bwana.
Mhm.
Hmm?
Mm.
Sasa maisha ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Watu wa makameras kila siku zinanifuata. Hata nikienda hadi choo napata kamera. Hmm?
Oi.
Imagine maisha yangu inafuatiliwa kwa sababu ya mtu nilikuwa naona atanioa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kumbe ako na mambo zingine pia yeye. Na pia mi nikaona kwani mi ni mchache?
Mhm.
Mi si mchache.
Mhm.
Nikaamua pia nicheze kama mimi. Haezi nichezea na nimwache hivyo. Sasa pia mi nikacheza kama mimi, lakini mambo haikuenda vizuri.
Oh, yeah.
Haikuenda vizuri.
Mhm.
Na ndio maana nikashikwa.
Mhm.
Nilishikwa mimi pamoja na rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
Tumekaa, tumekaa, lakini wazazi wangu walijaribu juu chini.
Mhm.
Wakanitetea na kila kitu.
Mhm. Mhm.
And pesa ikatolewa.
Mhm.
That's why unaona sahii hadi sina anything.
Mm.
Sina anything.
Mhm.
Hata yenye nilikuwa nimesunda sunda chini ya mattress, yote ilitolewa.
Mhm. Oi, pole sana.
And afadhali nikuwe free kuliko nikuwe hapo ndani na siwezi endelea na maisha yangu.
Mhm. Mm. Mm.
Nakaa na stress. Na yote ni kwa sababu ya hiyo vitu zote iko inafanyika kwa maisha yangu. Haikunifurahisha ndio.
Mm.
Lakini I was just trying to make a life. So unanielewa wewe ni msichana.
Mm. Mm.
Unanielewa. Na ndio hivyo sasa nimeishi nikitafuta tafuta.
Mhm.
Mamangu sahii hata hajiwezi.
Mhm.
Ndio hiyo masiku inaenda, anashangaa hata sileti mtu hapo.
Mhm. Oi.
Lakini hata niko na hiyo masaa kweli. Ni kutafutana na pesa kwanza tukule.
Mm. Mm.
Na tujue venye tutavaa. Ndio hata nikikutana na mtu hapo nje, anaweza ona mimi ni mtu.
Mm.
Unaona?
Mm.
So maisha yangu haijakuwa rahisi Anita.
Mhm.
Nimepitia mingi, lakini najua siku moja, at times naona ni mimi nakosea, na at times naona si mimi nakosea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Mungu ako na sababu zake na atanitoa tu kwa hii shida.
Mm. Mhm.
Hata kama nilikuwa naona maisha yangu inaelekea mkondo mzuri, Lakini ikapiga kona.
Mhm. Mhm.
Siku moja itarudi kwa hiyo mkondo.
Mm.
Iende straight.
Mm.
So usijali na hizo comment. Now mimi ni mtu mwingine.
Mm.
I'm not that old Regina mwenye alikuwa anataka tu pesa.
Mhm. Mi hata nilikuwa najiuliza, kwani huyu Regina ni celeb ama ni nani ama nini? Juu comments by the way zilikuwa mingi.
Najua.
Akiwa ulisoma hata wewe mwenyewe unajua kenye nasema.
Yeah, nilisoma, nilifuatilia.
Mm. Mhm.
Though I'm not the same Regina.
Mhm.
Una imagine kukaa jela.
Mhm.
Nilikaa jela.
For how long?
It's like sijakaa sana, but sitaki ujue.
Mm. We. Mhm. Mhm.
Unajua mafala wengine wataanza hapo.
Mafala.
Si unajua mafala venye ni wengine wanakuanga na mambo.
Lakini unajua ni mimi tu niko hapa, hakuna mwenye unaona kama kuna mtu mwingine.
Naona hakuna mtu, naelewa hakuna mtu.
Mm. Mhm.
Lakini kuna mambo mengine sipendi kutoa.
Mhm. Mhm.
Sababu ulimi inaweza tumika against you.
Mhm. Mm.
Si ni ukweli?
Mm.
Yeah, so maisha imekuwa hivyo.
Mhm.
And I'm not the same Regina.
Mm.
Hata kama umefuatilia hapo ukaona mimi ni mtu mwingine, I'm not the same.
Mm.
Maana umeona mimi ni mtu wa sarakasi, but I was just fighting for what I want.
Hiyo, nakuelewa.
I wanted a husband, nitoke soko.
Mm.
Lakini kulienda vibaya. Ni sawa? I'm not the same.
Mm.
Nimechange kabisa. Na mimi sasa natafuta kazi na nikuwe na maisha yangu mimi mwenyewe.
Nakuelewa. Mhm.
Sitaki tena kukimbizana na watu na cameras.
Mm.
Nilichoka hiyo maisha. Nilichoka kabisa.
Mm.
Yeah. So that's just a short story about me.
Mhm.
My story, my life imekuwa tu ikifuatwa na cameras. Tangu hata mamangu anashindwa ni nini.
Mm. Oh, yeah. Mwambie saa hii uko sawa, saa hii una makamera sasa zinakufuata.
Ai, afadhali hata venye hiyo video ilipostiwa sasa ndio mambo ikaharibika.
Mungu amekuonekania sasa. Sasa yenye Senior Dave alikuprank.
Napigiwa simu hiyo. Mi naona nimeishi tu kuji.
Mhm.
Sitaki mtu hata sitaki kwa njia mtu akiniona ni wewe, si mimi.
Mhm. Mm.
Si mimi.
Mm.
Lakini baada ya hii Senior Dave alinikosea sana. Hiyo video iliniuma. 'Cause ni mimi nimeanza maisha yangu upya.
Mhm.
Maisha yangu upya.
Mm.
Nimepitia sana.
Mm.
Napata ni hata hii the period nimekuwa huku nje.
Mm.
Napata na watu tu wananidanganya.
Mhm.
Sijui nitapata mtu honest lini, lakini atakuja tu.
Mm.
Atakuja.
Mm.
'Cause you know at times you need someone mwenye atakucomfort. Si ni kweli?
Mm. Mm.
So mi sina mambo mengi.
Mm.
Hata kama bado napigiwa najua nitaendelea kusumbuliwa.
Mm.
Sijui ni change hata line, waache kunisumbua na mambo ya Senior Dave.
Mhm. By the way unaweza change juu wanaweza kusumbua sana.
Mi nataka niishi maisha yangu tu Anita.
Mm.
Sitaki hiyo, unajua maisha nilikuwa naishi kitambo. Yaani hata sikuwa na amani.
Mm.
Siwezi hata nunua kiatu. Kamera ishaona kiatu yenye niko nayo.
Oh, yeah. Mm.
Mi sitaki maisha kama hiyo. And talk to your husband, achane na hii maisha, hiyo kitu anafanya.
Mm.
Kwa sababu hajui maisha ya watu. Mi nasikia ni kama ameniamshia kidonda.
Mm.
Kidonda yenye nilikuwa imepona, tena ni kama imemea, imetoa usaha tena.
Mm.
Ni sawa? Mi sina mambo na wewe.
Mm. Mhm.
Umejaribu, umefuata masharti.
Mhm.
I'll just go and show the police venye tumemalizana, niwaelezee kila kitu and ni hivyo tu.
Mhm. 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 Mm.
Sina mambo mengi.
By the way, unajua hata mimi niko na YouTube channel, unaweza subscribe ukiona.
Pia uko na YouTube channel?
Mm. Lakini yangu
I hope si kama ya bwana yako.
inajiita Anikanashow, Annita Dave.
Sasa unaanika manguo ama unaanika?
Ah, sianiki manguo. Naanika ukweli na uongo.
Unaanikanga nini huko?
Uongo uongo. Mm.
Ukweli na uongo.
Unaona sanitization. Yangu ni kama hiyo sasa.
Okay.
Mm.
Okay.
Mm.
Nta subscribe usijali.
Mm.
Mi sikuangi mchoyo wa likes na subscriptions.
Mm. Subscribe. Mhm.
Nione ni nini unaanikanga huko.
Utaona tu ziko. But ikiwa hivyo ndivyo story yako iko. Oh, yeah. Pole sana.
Haina shida. That's why unaona nimeumwa sana.
Mm.
Ndio maana umeona nimekuwa na hasira na sijataka kumchangamkia. Watu wameishi kujua mimi ni mtu wa visanga.
Mm.
Na hapa sasa ningeruka juu ya hii meza, ningekuwa na yeye huko huko huko.
Oh, yeah. Lakini at least mm.
Fuatilia utaona. Ningekuwa nimeruka hadi huko. Yaani mimi na fly. Lakini sina wings, but I do fly.
Mm.
Sawa?
So mi nataka hata napigiwa.
Nakuelewa, nakuelewa. Unapigiwa?
Acha nimtumie message. Nafaa kuambia hao polisi venye tumeamua.
Ah, tujamaliza. Nikuulize by the way, una date?
Sasa unataka uambie mara ngapi niko soko?
Sasa uko soko bado?
Eh, niko soko.
Unataka kusema hukuna mtu? Lili? Au unadanganya?
Sina mtu. Mwenye hata nilikuwa nimepata. Ah ah. Mambo alikuwa akinifanyia sikufurahia kabisa. Na ndio maana nikaamua kurudi soko. Hata wewe unaweza rudi soko.
Aki usiniombee hivyo.
Tupatane soko.
Usiniombee hivyo.
Tupatane kona pia wewe unaongelesha. Lakini unataka tu kujua? Si mimi niko soko.
Hivyo tu.
Niko soko hata kama uko na ndugu brown kama wewe unaweza niletea hata nikuwe na mtoto mweupe.
Takuletea lakini shida ni mimi sina brother. Labda nikuletee cousins.
Cousins. As long as tunaweza endana, mi niko sawa.
Lakini umekataa kuniambia miaka yako ndivyo nijue kama mtapelekana ama utasema age hainaga nini.
Age is just hata nani na nani walioana, kwani mi ni nani?
Anamba. Anaitagwa aje? Akothee.
Hata nani na hao wengine si unawajua kama walioana, kwani hata mi naweza kuwa na kamtu hata kama ananifika huku, si ni sawa?
Na hao wengine. Na mtu. Bora yake ni mtu.
Bora mapenzi iko.
Umetoka soko.
Bora nitoke soko, hata nionekane natembea na mtu kwa barabara.
Na mtu. Oi, utafika hapo. Na kuombea sana.
Nitafika tu. So mi nataka niende nimalizane. Na kwanza, mbona umeniuliza niko soko ama siko soko? Unataka kuniletea mtu? Najua pia connections ni mzuri.
Usijali hiyo. Unaweza taka?
Na unaweza sinaweza taka connection, kwani nani anakataa connection?
Eh. Unaweza taka mtu anakaa aje?
Yaani tu mtu, bora si kitu, mtu. Sawa?
Unaweza niambia brown, black, chocolate, whatever. Ako na pesa, hana pesa, ako katikati, ako aje?
Pesa lazima. Hata akiwa na sura inakaa aje.
Bora pesa.
Pesa, pesa, pesa unajua bila pesa hata hii soda singekunywa.
Aki.
Bila pesa ningevaa nguo, singekuwa uchi huku nje.
Oh yeah.
Sa pesa, yani tu ikue, hata kama si mingi ikue. Sa kama uko na kakazi, unaweza niita.
Sawa, sitaongea, sitaongea.
Eh, hata
Sawa, hata namba niko nayo, tutakuwa tukiongea mengi.
ni yenye umetumia pesa.
Uisave. Eh, hiyo nimekutumia pesa.
O yako ni hii ingine.
Eh.
Na ile yenye ulini text nani hiyo tu?
Zote ni zangu, unaweza save zote.
Mm.
Lakini ya WhatsApp nitakuchat nayo.
Sawa. Haina shida.
Maliza sasa drink. Juu unasema unapigiwa simu.
Niko na mashu, yani sahii bado nafaa kwenda town niangalie makaratasi yangu. Nijue kama nitapata hiyo kazi. Nimeapply kazi nyingi sana. Sijui kama nitapata.
Ah, utapata. Mi nakuombea upate. Sitaki uzunguke tena.
Ni sawa. So naona masaa imeenda and it was nice talking to you. Hata kama uliniita hapo ukinidanganya, nilitoka with expectations. Ni sawa tu.
Bado napiga simu.
Nipigie. Ni sawa, acha niende nijue venye namalizana. Ni sawa, asante sana for your time. Si umepata namba yangu? Ukipata kamutu hapo, unaweza niambia.
Utaki nikuzidi? Sababu au unaweza tokea nilipange hizi vitu, si ndio?
Oh, sawa. Eh, naenda tu hivi.
Ngojea tu uko kwa barabara.
Ni sawa.
Na hujamaliza drink, umeshiba.
Ah, hiyo acha tuachie wafanyikazi.
Kai utaongea hivyo.
Ah, si vibaya. Niko hapa.
Sawa, ningoje.
A few moments later.
So guys, hakuwa anajua tuna record and ametokea kwa barabara. So evidence iko, tumemlipa na tulikuwa tuna record. So hawezi rudi hapa kusema sijui oh, ama nini, but evidence iko. Tupatane kwa next video guys, bye bye. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, like, share and comment. And guys, if you are new here, kindly ukiingia kuwatch hii video, Subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. Bye bye.